Mtazamaji wa Macha TV, baada ya kumalizana na mzee wangu mzee Malinyi, nimekutana na ndugu yangu shabiki wa Kuala Lumpur Malaysia, Young Africans, Madevu kutoka Handeni. Vipi kaka?
Bwana ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu Bwana Salum.
Za miaka mingi.
Alhamdulillah.
Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri, Mungu ni mwema, tumekutana tena. Japokuwa ulipotea sana ndugu yetu. Maana mpaka nilikuwa namuuliza mzee wangu babangu mkwe, bwana kijana simuoni, akasema yupo atakuja.
Na leo nimekuja.
Tunashukuru Mungu tumeonana.
Madevu, kubwa zaidi linalozungumzwa kuanzia jana usiku ni taarifa ya dabi ya Kariakoo kupigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, dabi ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 3 mwezi unaofuata. Kwako wewe taarifa hii kupelekwa Meja Jenerali Isamuhyo umeipokeaje?
Imenifurahisha sana. Imenifurahisha mno.
Mbona wenzako wanalia?
Huyu anaelia hajui mpira. Lakini kwangu mimi kama mshabiki wa mwananchi na mdau wa mpira, mimi imenifurahisha kwa sababu gani? Sisi kila tukipeleka viwanja mechi sehemu nyingine tunaambiwa sisi tunanunua, sisi tunabebwa. Kwa hiyo sasa yeye katupeleka nyumbani kwake. Tukimpiga sasa pale visingizio inakuwa hamna. Ndio wana Yanga tunachokitaka, tukampigie pale pale. Hapo visingizio sasa tuangalie anakuja na kipi? Kwa sababu ukimpeleka Benjamin Mkapa, oh sijui meneja uwanja, ukimpeleka Zanzibar huku sijui sio Tanzania bara. Sasa katupeleka pale, sisi tunakuja.
Kuna mmoja jana aliandika andiko katika moja mtandao wa kijamii akasema kuwa kwenye dabi hii kutakuwa hakuna kulinda uwanja wala kupita geti nyingine wala kuruka ukuta.
Wananchi wa JWTZ ndio wenye uwanja wao. Na timu inayoenda pale ni wananchi. Kwa hiyo sidhani kama tena kunatakiwa ulinzi.
Lakini nyinyi Young Africans katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo mmekuwa na matokeo magumu sana, mmekuwa na ugumu wa kupata matokeo katika uwanja huu.
Dhidi ya nani?
JKT Tanzania.
Sio kwa Simba sasa. Ndio tunaenda kuweka rekodi sasa. Ananijua Salumu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tuna msemo tunasema ukimshindwa ungana naye. Hawa Simba wanatakiwa wakubali sasa hivi ukweli kwamba timu yao bado hawana timu ya kukompiti na Yanga kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo mnataka waungane na nyinyi?
Waungane tu washangilie kwanza ili timu ya nchi ujue. Wajue wao wanaitwa nani na sisi ni wakina nani. Sisi bro tuna timu. Tulipitia kipindi kigumu hapa katikati, tumekubali. Ujue sisi Yanga ni watu ambao tunakiri sana makosa yetu tunapoona kosa. Tukasema jamani, kocha huyu mfumo wa timu yetu haichezi mpira ule. Viongozi kweli wakakaa kikao, akamwambia kocha, bwana kuna 1 2 3 tunaliona ili swala vipi? Likafanyiwa kazi, kaongezewa nguvu, mpira unaonekana. Wanamlaumu Maxime wa watu bure. Na rekodi hapa za timu 14 toka 2023 inafunga goli 5-5 na Yanga 6-6, yeye hayumo. Kwenye hizo goli nyingi anazofungwa hizo timu, yeye hayumo mtani.
Sasa ndio maana wengine wakakatwa.
Usimlaumu Mbeya City. Mbeya City mwaka gani kaja kumfunga Yanga hapa? Alafu kuna rekodi nyingine Yanga kaiweka pale KMC. Sisi tuna mwaka sasa hivi bwana Salumu unaenda wa pili. Tumefungwa na nani pale KMC? Yanga pale mechi zote kachukua matokeo. Umenipata? Sasa leo unakuja kumlaumu Mbeya City. Kwa nini yani wewe mshindwe Yanga, Mbeya City akamzuia Yanga?
Mzee Malinyi anasema kwa nini kocha apumzishe wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza?
Swala la kikosi cha kwanza au kikosi cha pili, plani ya game kocha ndio kaangalia, na kocha Mecky Maxime kaongea ukweli. Hao wachezaji walikuwa wanawataka wao wacheze. Mimi viongozi wangu wameniambia wachezaji wana shida, wale wamesimamishwa na uongozi baada ya kupatikana FIFA break wakachelewa kujiunga na timu, na wakamwambia hao uliokuwa nao kambini hata kama atashuka daraja wapange hao hao. Na kwa nini watu wa Simba wanakuja kulalamika Mbeya City kufungwa na 6 ila hawajalalamika baada alivyofungwa na goli 5 na Singida? Kwa sababu Mbeya City anakuja na Yanga kapigwa goli 5 kwa Singida. Hao walisema maneno hayo.
Lakini
kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanatengeneza vitu ambavyo sio vya kimpira. Wao waje tumalizane mimi na yeye, na mimi nakwambia leo nampiga Azam. Namtaka yeye, asije akajivunja yeye.
Madevu, wengi wanasema kama dabi inaonekana kuelekea kupoteza mvuto, na tunapoelekea mbeleni miaka baadaye dabi inaweza isiwe na mvuto kabisa kama ulikuwepo zamani, maana dabi ya Kariakoo ilikuwa ni moja ya dabi bora hapa Afrika.
Kiukweli kabisa hiyo naongea bwana Salumu ni kitu cha ukweli kabisa. Mimi nishaona sasa hivi viongozi wetu wa mpira kuna sehemu wanakosea sana. Labda na imani wamechoka Yanga kuchukua hizi trophy au makombe, kwa sababu naona misimu yote Yanga sisi ndo tunapambania ubingwa, unaona kabisa Yanga tunapambana. Lakini hawa wenzetu mimi nikikwambia mpaka leo huu msimu tu karibia mechi 3 yeye kabebwa.
Akitoa hiyo ya Yanga kwamba mimi Yanga ni kanyongwa yeye Zanzibar, namkubalia, lakini moja mimi Yanga nimenyongwa karibia mechi 4. Leo ligi kwa imeshaisha. Mimi nimenyimwa goli na Tabora, nimenyimwa goli na Mtibwa, nimenyimwa penalti na Mbeya City kule napata sare. Hawa juzi na Singida ile mechi walistahili kushinda ile. Golikipa anamkamata mtu miguuni enda kufunga, hamna penalti. Wamefunga magoli hapa kwa Mashujaa hapa, kocha mwamuzi Aragija alifungiwa kwa sababu ya Simba. Kawapa goli la Namungo, sema ni mwalimu anafunga goli la offside. Aragija akapigwa pini. Anarudi mechi ya Azam tena, sio anasema kavurunda, sio kafungiwa tena, hatujui. Uongozi uko kimya. Kwa hiyo mimi nina imani viongozi wa nchi hii wa mpira wao wamechoka kuiona Yanga ikichukua makombe.
Lakini Simba wanasema nyinyi mnabebwa na nyinyi Young Africans mnasema Simba anabebwa.
Sasa mimi kama nabebwa ninapokutana naye inakuwaje? Ndio nikupige mara 6 mfululizo. Mwaka jana ametoka waamuzi kutoka Misri, Force Official Somalia, wamekuja hapa tunasikia kuna dabi huku, kuna mtu anaonewa, chuma mbili. Kombe liko uwanjani. Haya, kaonewa na kitu gani? Uwezo hana. Wewe leo mimi wachezaji ninaoacha wao na zoo napeleka pale afu nataka mafanikio.
Wachezaji gani umewaacha wewe ambao nani?
Wapo na regular starter. Wakati anaondoka na kuja kwetu tuliambiwa huyu sisi tumempa nauli ya kuondokea ende kwao. Lakini kaudi pale naambiwa na miaka 17. Na wataarifu watu wa Simba, msije mkatafuta visingizio. Tunakuja Meja Jenerali Isamuhyo, sisi ni wananchi. Popote utakapotuita sisi tupo. Asije akaukimbia uwanja ule. Maana akawi KMC katukimbia, Azam katukimbia, Mkapa katukimbia.
Na hakuna kubadilisha uwanja.
Na hakuna kubadilisha uwanja, anakimbia. Nampiga chuma tatu pale anakimbia. Nampiga tatu pale anakimbia.
Bwana bwana bwana. Madevu bwana.
Salumu nisikilize, Yanga ina wachezaji wa kumfunga Simba muda wote. Ni swala la muda tu.
Mnajiamini sana.
Pointi 5 nimemuongoza. Hiyo ni do or die, inafunguka naye. Tufungue milango tushambuliane tu. Nampiga 5.
Liwalo na liwe.
Nampiga 5 tena.
3-5.
Na rekodi hapa za mechi karibia 18 watu wamekula 5 6 5 6. Aangalie. Namtafuta tena. Ile ya Zanzibar niliyomkosa ile. Ashukuru sana.
Kwani Zanzibar ulimkosa walikukosa? Mbona mnatambiana sana?
Mimi ndio nitakiwa nipate goli la kwanza kupitia Dube dakika ya 60 kabla ya dakika 71 sema ni kuja kusema kanyimwa goli. Ilikuwa offside ile ya Dube. Mtu anatoka katikati ya mabeki, kamkuta golikipa anarudi nyuma. Mtu anakwambia offside. Mimi nitakiwa nianze kushangilia Zanzibar. Kwa hiyo kama ni mtu wa kwanza kunyongwa alikuwa mimi. Mimi nikipata goli la kwanza kwa Simba napiga na ya pili, napiga na ya tatu.
Mnataka tula ufunguzi.
Nataka tu ule ufunguzi, nikanyimwa. Yeye anakuja kulalamika, oh tumenyimwa goli. Tumenyimwa. Umepigwa mechi 6 wewe umenyimwa magoli mangapi? Goli mechi 6 umepigwa goli 12 umefungwa umepata goli hizi? Brother, Djigui Diarra kaondoka na clean sheet kwenye mechi 6, kaondoka na clean sheet 4. Haijawahi kutokea magoli kipa wao kupata clean sheet 4 kwenye dabi hawa. Haijawahi. Ni Diarra kapata clean sheet hizo. Sasa wao wanalalamika kitu gani? Mimi nina imani bodi ya ligi Simba kwa sababu mmefuata matakwa yao. Sisi tunakuja Meja. Hatutaki kusikia visingizio fulani kanunua, sijui TAKUKURU ichunguze, maana hao ndio zinazokuja. Anapigwa pale utasikia mchunguze, tunataka uchunguzi, sisi. Na Jumamosi wananchi tunataka uwanja tufanye mazoezi. Jumapili tumpige mtu wetu.
Mnataka uwanja?
Tufanye mazoezi Jumamosi. Saa 12 tuko uwanjani pale. Huyu anaenda na upepo wa JKT. JKT wamemponza kaja kula 5 hapo. Juzi tu KMC. JKT anamzuia Yanga. Kaja pale kachukua mkono. Hivi wewe Yanga atake jambo lake akazuiwe na Mbeya City na JKT wakati wewe mkubwa unamshindwa. Mimi nikikutana na Azamu, mimi ujue sasa hivi dabi yangu nikiwa na Azamu. Kiukweli kabisa. Leo mimi unavyoona Salumu, leo mimi naangalia mpira. Kwa sababu najua nakutana na timu ambayo ina wachezaji quality kama wa kwangu. Ubora unaendana, ukimwona Faisali, ukimwona Pacome, ukimwona Maxi, ukimwona Suya Akaminko, unajua kazi ipo. Hawa kamkumbe waliokotana okotana mimi anisumbui.
Kwa hiyo dabi yako wewe sasa hivi ni Azam na Yanga.
Ni Azamu na hata wao wenyewe umewasikia wanakwambia leo Yanga huko anafungwa. Na sisi tunawahakikishia Azamu ugomvi huu hataki kuingilia. Tunampiga aje kesho. Mimi niko pale nampiga tarehe 29, nampiga tarehe 30, natangaza ubingwa. Yaani mimi mechi ya Samuel naenda kutangaza ubingwa kwa sababu pointi 8 zimebaki.
Akufikie.
Yanga ya kufungwa mechi 3 mfululizo kwenye ligi hii na nani?
Hata uwe na ndege.
Na wasisahau Yanga ndio timu pekee mara ya mwisho kufungwa, kupoteza mchezo kwenye ligi ilikuwa mwezi wa 7 mwaka 2024.
Dhidi ya nani wakumbushe?
Ya Azam goli moja.
Wakumbushe na uwanja.
Chamazi. Kutoka hapo 25 imepita hewa, 26 hii ndio sasa tumeshakaribia 40 unajua. Tutafuta week kama sio 39 40. Yanga hajafungwa. Hata huyu kamkumbe yeye anaondoka hapa anadondoka pale, mimi hawezi kunisumbua huyu.
Uchebe, una la kumalizia lolote?
Naam. Lipo.
Zungumza.
Naambia mashabiki wa Yanga msikate tamaa, twendeni Meja Jenerali Isamuhyo tukampige mtu wetu. Tukampigie nyumbani kwake. Visingizio vitakuwa hamna, lakini tukisema sijui ametuonea uwanja ule mnini, hakuna. Huyu twendeni pale pale tukamkanyage. Kama kadraw na Mtibwa sisi tunamwachaje? Mtibwa pale pale sikakaacha pointi pale. Sisi tuenda kumpiga. Yaani kafanya makosa makubwa sana mtani wangu kunipeleka pale. Hata kuja kuyajutia haya. Nakwambia baada ya hili Jumatatu, Mungu akituweka na umri, Jumatatu hii ya kesho kutwa ijayo, Salumu na kuomba urudi. Nitakuwa na mzee wangu Malinyi, Mungu akitujalia tukiwa na umri, uje tuhoji tena.
Sawa, inshallah tukipata muda mimi nitarudi.
Asante sana.
Shukrani sana.